Wewe unasema umeishi Uswahilini wewe? Uswahilini unapajua vizuri? Uswahilini kuna watu wake na wana sifa zao. Uswahilini kuna pisi fulani hivi zinavaa dera, alafu bega linaachiwa nje kama hivi. Alafu hapo kuna mistari mistari ya sidiria inapita. Anaitwa Swaumu huyo, na ni mkali kweli. Alafu kuna muda Swaumu anakuchanganya zaidi, lile dela lile analiingiza kwenye kifuniko cha asali kama hivi, ili lisibaruze baruze chini. Swaumu. Kama hujamkuta na dela, unamkuta na jezi ya Crefisa, alafu chini na suruali na manyoya manyoya. Anakwambia mimi mwanaume ni babaishi. Kama utoi hela mimi kesho na mwingine. Sasa kubembezana mtoto wa mtu aka. Swaumu ana kope zimekaa hivi kubwa. Sijui vizuri. Swaumu hana shida na simu, anatumia kitochi. Na ana chat angalii. Na anaweza kapiga story na mtu huko na chat. Unasikia anaenda kama Abduli? Anatafuna hapo. Sendi. Swaumu huyo. Alafu lazima awe mwembamba. Awe mabinti lazima hiki lazima kionekane hiki. Kinaitwa clavicle au collarbone au soap dish. Humwambii kitu kuhusu Ottoman, mtauana. Osman Bey mtauana pale. Wanapenda shughuli hao mabinti. Ana ratiba ya shughuli Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu Jumatatu na Jumanne anafanya shughuli zake. Jumatano shughuli anayo. Sijui mnipata hapo. Alhamis Maabduli anasemwa, anachambwa kwa nini anapenda kuumiza watu. Ijumaa Maashura anamcheza mwanae. Jumamosi anavunja kikoba, lazima kuna sherehe iwepo pale. Jumapili unamkumbuka Maabduli aliyechambwa Alhamis yule, anakuja na wenzake sasa kufanya revenge. Anakuja na wachamba nyie na kanga zimeprintiwa zimeandikwa kama wakwako mwekee alama. Uswahilini mdogo wangu hiyo huwezi ukaelewa. Alafu mabinti wale wembamba wadogo wadogo wale wanapenda sana nyimbo zao ni singeli, wanapenda sana singeli ila mama zao taarabu waambii chochote. Utasikia kuna mtu mimi naumia ujue. Na Swaumu alikuwa hapendi shule. Picha inaanza darasani alikuwa analala tu fofofo. Na kweli form 4 alipata 4. Mnaambia swala la elimu what 4? Can't you take it to the head? Lazima Swaumu awe na boda wake. Hawa mabinti lazima awe na boda. Alafu anakuwa na majina fulani utasikia Dizo. Dizo ana siri nyingi za Swaumu ila ongei chochote. Kwanza kashablesiwa na yeye. Sasa watu ndio hivyo. Silent treatment, never talk before. Sio umenipata vizuri? Na Dizo muda wote macho mekundu. Anafika na bodaboda pale anasema mwambie umefika. Swaumu anatoka pale na meremeta amependeza chini na vikuku ila yeye anaenda kula bata, yani unyama tu. Sio umenipata vizuri? Huwezi ukaelewa bila di mbili.